Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana ilmu ya maarifa ya sayansi ya Quran. Hapa tutakuwa tukitazama falsafa na maani za ndani za maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na maani za ndani za maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tulipokuwa pale Ghazal Muslim School, sisi hatukuwa waumini wa kusomewa aya au hadithi katika mfumo kama huu, kwa maana qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, innal ghadaba minash shaitan, hakika hasira inatokana na shaitan. Wa inna shaitana khuliqa minan nari, na hakika ya shetani kaumbwa na moto. Wa innama tutfa'u nnaru bilmai, hakika uzimwa moto kwa maji. Fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, basi akichukia mmoja wenu achukue udhu. Alafu hadithi imekwisha, utaambiwa muttafaqun alaihi au rawahu Tirmidhi au sanadi yake ni kadha na mfano hayo, alafu tukaishia hapo. Hatukuwa waumini wa kuishia hapo, nanielewa vizuri eh? Kwa hiyo nawatekeni na nyinyi pia msiwe waumini wa kuishia hapo. Mashekhe zetu walikuwa wanapotueleza hadithi za Bwana Mtume Muhammadin mara nyingi sana, na hasa kutoka kwa Sheikh Umar Himidi Mkunda, alikuwa anasema mara nyingi sana tuanze na kitu kinachoitwa aslul masala, asili ya jambo lenyewe husika katika hali za aina gani. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kaifa tusakkinu alghadaba, ni vipi utaweza kuipoza hasira? Mtu amekufanyia jambo ukaghadhibika, ili ukasirike, kuna mambo yanaweza kutokea yakakupelekea wewe kufanyaje? Kukasirika. Yaani unapojihisi kule kukasirika, kinachotokea ni nini? Katika juu ya figo zako kuna vitu vinavyoitwa ghuddatul kadhiriya. Ghuddatul kadhiriya ni tezi maalum. Hii tezi inatoa homoni za aina mbalimbali. Miongoni mwa homoni ambayo inayozalishwa katika ghuddatul kadhiriya ni aina ya homoni ambayo inayoitwa al-adrenalin. Homoni hii ikizalishwa alafu ikiingia katika damu Inabadili mfumo wa mapigo ya moyo, ndio mapigo ya moyo yanakwenda kwa kasi sana, damu inazunguka kwa kasi sana, mtu anakuwa amejawa na hasira katika mazingira kama haya. Sasa twende tukaone ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala na maalumati bora aliyoyaweka kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin, ili mimi pamoja nawe bila shaka tuone, je, hadithi tulitakiwa kuishia kwa rawahu peke yake au pia maalumati ya ndani tulitakiwa nayo pia yapatikane? Na ndio maana mara nyingi sana tunawaambia wale ambao wanasema nahnu abnau dalil, sisi ni watu wa dalili. Tunawauliza mara nyingi sana, mkisema nyinyi ni watu wa dalili kwa namna hiyo, mnakusudia dalili ni kusema tu hivi innal ghadaba minashaitani, au mnakusudia dalili maana yake ni yale maalumati ya ndani yaliyo ndani ya hadithi yenyewe au katika aya? Mara nyingi utakuta abnau dalil, sisi ni watu wa dalili. Dalili anayokusudia ni kusoma hivi innal ghadaba minashaitan wa inna shaitana khuliqa minan nar wa innama tudfa'u an-naru bilma fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda. Umeona dalili hiyo? Dalili hiyo, dalili hiyo, dalili. Wewe sisi watu tunacheka tu na basi mambo yanakwenda hivyo. Sasa tunaanza. Mashekhe zetu walituambia kaifa tusakinu alghadaba, ni vipi unaweza ukatuliza hasira na hata maumivu pia. Sasa wakatusomea hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal ghadaba, hakika kabisa hasira, minashaitan, imetokana na nani? Hapa kuna njia karibu nne za maana sana, lakini mimi nitapita moja tena kwa uchache. Lakini akasema wa inna shaitana, na hakika ya huyu shaitan, khuliqa minan nar, ameumbwa kutokana na moto. Weka mstari katika hapo, khuliqa mina annar, ameumbwa kutokana na moto. Kitaaluma, homoni inayosababisha mtu awe na hasira, al-adrenalin, ni homoni ya moto, ina asidi ya moto, kemikali ya moto katika mazingira kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa inna shaitana khuliqa minan nar, na hakika ya shaitani kaumbwa kutokana na nini? Hii ni majazi shekhe. Hakika matendo ambayo anaweza kuyafanya mwanadamu, matendo ya kishetani yanachagizwa na uwepo wa nini? Wa homoni ya al-adrenalin, kwa sababu ni homoni inayotengeneza joto katika mwili wa mwanadamu. Temperature inakuwa juu shekhe. Kwa lazima ufanye matukio ya ajabu sana. Tunaenda vizuri hapa. Sasa wa innama tutfa'u naru bilma, imeingia hii ni adatul hasri. Ukisikia imeingia adatul hasri, maana yake njia ya kufanya jambo likawa salama ndiyo hiyo. Mtume anasema wa innama, kwa hakika tutfa'u naru, huzimwa moto, bilma, kwa kutumia nini? Adrenaline ni joto. Sasa inazimwa na maji gani? Twende vizuri hapo. Akasema fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, atapokasirika mmoja wenu, hasira imepanda, ili kuidhibiti hasira yake achukue udhu mapema. Duru za kimaarifa, mashekh zetu walituambia nini kupitia hadithi hii ili ikazime aina ya homoni ya al-adrenalin ambayo ni homoni yenye joto ambayo inaweza kusababisha mtu akafanya matukio ya maajabu katika hali ya aina kadha. Walituambia hivi: tadliku lyadain walqadamain yusakkinu lalama. Walituambia kule kusugua mikono wakati unachukua udhu. Ukianza kuchukua udhu si unatumia mikono? Sasa wakati unasugua ile mikono katika maji yale ya udhu, alafu baadaye ukamalizia kiungo cha mwisho ambayo ni nini? Miguu, ukawa unasugua ile miguu, hivi vitu viwili vinatuliza Maumivu. Kwanza maumivu yanakata. Kwa mtu kama alikuwa na maumivu, maumivu yanafanyaje? Yanakata katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri hapo. Wakasema hivi, wadhalik, na kuyasema hayo ni kwa sababu gani? Lianna tadlika hadhihi nuqat, kwa sababu kule yani kusugua katika maeneo haya, maeneo yote yale ambayo mtu huchukulia udhu katika maeneo hayo, unaposugua mikono yako kunazaliwa nini? Yatasababu fi ifrazi maddati al-androfin. Hii itapelekea kutoa aina ya madda, aina ya homoni inaitwa al-androfin. Homoni hii inapozalishwa ni homoni yenye asili ya kemikali nayo. Huku kuna al-adrenalin juu ya figo inatengeneza homoni ya joto na kutengeneza temperature kuwa juu. Ukichukua udhu, basi mwili wako unatengeneza aina ya homoni inaitwa al-androfina. Tena al-androfin inazalishwa wapi? Tahta al-mihad, chini ya ghudda, tezi inaitwa al-ghuddatu nakhamia, tezi ambayo inapatikana chini ya ubongo wa huyu mwanadamu. Ikishazalishwa pale, katika lugha nyingine tunaita ni maddatu al-murifin. Maddatu al-murifin ndio madda ambazo zinatumiwa pia katika baadhi ya vidonge kwa ajili ya kutuliza maumivu. Tunakwenda vizuri eh? Kwa sababu hivi vidonge ukila vinafanya taazizi ya kwenda kusababisha kuzalishwa homoni ya almaurufin, ili itapozaliwa ile homoni kwa wingi katika mwili inakata maumivu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa sawa sawa. Angalia Mtume alivyokuwa daktari na mwanasayansi wa hali ya juu katika hali za namna hii. Leo anapatikana mtu yeye kaishia katika rawahu fulani, silsila ya hadithi, sanadi kaishia hapo, alafu anataka kutembea kifua mbele, na wakati huo anatumia hizo kukatazia mambo mazuri. Hapana ndugu zangu, tusome sana sanadi, tusome sana silsila, lakini tuzitumie katika njia sahihi, isiwe njia ya kukataza kila kilicho kizuri. Haifai hiyo, haram, silsila haijathibiti hivi. Silsila umewekewa ili watu wasichezee dini, ndio maana yake, sio ukataze kila kilichokuwa kizuri. Sisi tunakwenda vizuri hapo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo taaluma zinaonyesha kwa mujibu alivyotufundisha mashekhe zetu ya kwamba mtu akichukua udhu akawa anasugua mikono yake, hii itapelekea mwili kutengeneza aina ya homoni inaitwa al-androfina. Al-androfina ambayo kimaarifa tunaita ni aina ya homoni inaitwa al-morifin, ambazo hizi zimegawanyika katika homoni 20 za namna hii. Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia al-musakana biquwati alamin, tena zinatuliza kwa haraka sana maumivu. Kwa hiyo hata kama wewe una maumivu mahala fulani, chukua udhu, utaona baadhi ya maumivu yanapotea. Tunakwenda vizuri inshallah. Mwenyezi Mungu anatutakia tuwe katika hali ya namna ya tabiia dakhilia, na hasa maumivu ya ndani yataondoka kwa haraka sana katika hali za namna hii. Wabitali, kama hilo halitoshi, taj'alu al-insana yash'uru bil-irtiqa, kule kuchukua udhu kwa kuwa tayari viungo vitakuwa vinatengeneza aina ya homoni inaitwa nini? Al-androfin. Al-androfin ina uwezo wa kwenda kuzima joto la aina ya homoni inaitwa al-adrenalin, ambayo ndio homoni ya hasira. Sasa ikizima katika mazingira kama hayo, automatically mwili wako unarudi chini. Ndio unamuona mtu alikuwa na hasira, lakini hasira zimepoa katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri hapa. Lakini kadhalika watakhalusuhu min atawatturi walghadab, na hii itamuondoshea mtu masala ya hasira na mapambano. Kama unataka kupambana na mtu utaona unarudi chini. Kwa sababu gani? Homoni ya al-androfin imefanya kazi ya kuzima temperature ilozalishwa katika mwili wako kutokana na aina ya homoni inaitwa al-adrenalin. Al-adrenalin inazalishwa juu ya figo ya mwanadamu. Al-androfin inazalishwa katika ghuddatun nakhamia, kwa maana katika tezi iliyo chini ya ubongo wa huyu mwanadamu katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa haya yanatakiwa tuyasome hivi ili tuone usahihi wa maneno ya Mtume Muhammadin. Hii itakuwa hoja madhubuti sana. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, ye hakuwa Muislamu, Aliwahi kuniambia, shekhe, naomba unithibitishie kwa mujibu wa ilmu na tafiti zinavyosema katika masala mazima yanayoelezea suala la kula chakula kwa mkono wa kulia. Ukinipa maalumati hayo, basi mimi naingia katika Uislamu. Hilo la kwanza. Nikakutana na mtu mwingine akanambia, shekhe, kwa nini mnachinja? Kule kuchinja kuna leta faida gani? Ukinithibitishia kwa mujibu wa maalumati ya Uislamu, alafu na kwa mujibu wa maalumati tunayoita ya kisasa, ya kisayansi, mimi nitaingia katika dini tukufu ya Kiislamu. Mimi nikasema alhamdulillah, tumeokota dodo. Basi alhamdulillah, nikaanza kupopotoa pale. Popotoa pale majambo, kila ukitazama katika zile ilmu ambazo wanahisi ni za kizungu, wanayakuta yale ninayoyasema mimi ndio yamejazana. Basi kama ni hivyo, sisi tunasomeshwa Uislamu kwa lugha nyingine. Kaambia naam. Sasa unasemaje? Niko tayari. Akaingia katika dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo lazima tumsome vizuri Mtume Muhammadin katika dhauin sahih, mwangaza ulio sahihi. Bahati mbaya sasa hivi kuna genge la Mayahudi ambalo limetengeneza Uyahudi ukachomekwa katika Uislamu. Wallahi, kila kizuri utakachofanya utaambiwa ni bid'atun dalala. Kila kizuri utachofanya utaambiwa hakikuthibiti. Kila kizuri utachokifanya utaambiwa haipo hiyo. Yani hawa watu lugha yao ni lugha za maajabu sana. Haipo, haipo vipi? Alilmu baharun la nafada limaihi kam qala la adri ulul albab la ilma indi laisa aiban qawluha alaibu an yufta bighairi sawab. Jamani, ilmu ni bahari. Wewe ukiwa na ilmu ya sanadi, mwingine ana ilmu ya fizia. Wewe ukiwa na ilmu alfizia, kuna mwingine ana ilmu alahkam. Wewe ukiwa na ilmu kadha, mwingine ana tarikh. Ndio hivyo, yani sote tucheze kwa pamoja. Huyu acheze nafasi yake, yule acheze nafasi yake, ili mradi sote tunacheza timu moja ili kupata ushindi, kuupeleka Uislamu mbele. Lakini leo mtu akisoma tu hadithi dhaifun, basi kaishia pale, hakuna tena. Hata kama ile hadithi ina maalumati mazuri, ipotezewe, itupiliwe mbali, haifai. Hapana ndugu zanguni, turejeeni kusoma vizuri. Alafu kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba sahaba wa Mtume ilmu ya sayansi hawakuwa nayo. Sahaba wote wa Bwana Mtume Muhammad walikuwa na maalumati katika ilmu ya sayansi wote, na nitanukuu maneno yao ya kisayansi. Hii ni hatari ndugu zanguni. Wanavyoni kina Imam Suyuti, angalia majambo yao. Muangalie Ibnul Qayyim, angalia majambo yake. Waangalie kina mabwana wakubwa kina Ibn Sina, angalia kina mabwana wakubwa hao kina Imamul Ghazali. Alafu leo nasema ni vitu vidogo vidogo tu hivyo, we hatari. Kwa hiyo akija mtu tukasema kwa maana shetani ameumbwa kutokana na moto, na kinachozima moto ni maji. Sasa hasira iko ndani, inazimwaje juu? Manake unapofanya tadliki ile mikono, mwili wako hasa katika sehemu inaitwa ghuddatun nakhamia, chini ya ubongo, inatengeneza aina ya homoni inaitwa al-androfin. Lakini wakati huo, wakati unakasirika, juu ya figo kuna aina ya tezi inaitwa al-ghuddatul kadhriya, inatengeneza aina ya homoni inaitwa al-adrenalin. Sasa wakati ikitengeneza al-adrenalin, wewe ukichukua udhu, inazaliwa al-androfin, inazima temperature ya al-adrenalin. Naona kazi hiyo. Kwa mazingira kama haya sasa, amesema kweli Mtume wa Allah, wakati hakuna vyombo vya kisayansi vinavyotafiti haya. Bila shaka, ili tuujue vizuri Uislamu, tumjue vizuri Mtume na tuyafanyie kazi vizuri aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad, lazima tujitahidi kusoma katika mwangaza wa hali ya namna hii, ndio mambo yatakwenda, sio mabishano mabishano tu, kubishabisha tu na kuteua teua baadhi ya mambo fulani tu, sunna ndogo ndogo ndo kuzishika hizo sunna za maana hakuna. Tusiwe katika mazingira kama haya. Na ninatumia lugha hii ndugu zanguni, sio na kejeli. Natumia lugha hii kwa kuwahamasisheni nyinyi, na natumia lugha hii kwa kuwazindueni pia. Kuna watu wako hivyo, pepo ni ya kwao, yani wao walishaingia peponi kabla ya kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu.
Yaani wao wamekuwa ndio vijimungu vidogo vidogo vya duniani kuhukumu hukumu watu. Namaliza neno la mwisho, Sheikh Ahmad. Najua Abu Hamid Muhammadul Ghazali, Imamul Ghazali, kwa kuonyesha kwamba matendo ya kuhukumu hukumu watu si mazuri. Siku moja aliendewa na watu, wale watu wakamwambia, tunaomba utuambie hukumu ya mtu anayeacha sala, hukumu yake ni nini? Yaani wamekwenda wana majibu yao mfukoni, wanataka wajibu kwamba hukumu yake kamatwe, apigwe bakora au akatwe kichwa. Ndio wanataka wao wajibiwe hivyo. Na yapo majitu ya namna hiyo, linakuuliza sio kwa maana ya kutaka kujua, yaani linauliza, linayo majibu yake lenyewe, linataka wewe umpe yale majibu anayotaka yeye. Sasa wewe ushaona kuna vitu vya hivyo. Abu Hamid alipoulizwa akaona hawa wahuni hawa, kwa kuwa ni wahuni lazima na wao wajibiwe kihuni vile vile. Akawaambia, mnasemaje? Hukumu ya mtu anayeacha sala tunataka tuijue. Abu Hamid akawaambia, hukumu ya mtu anayeacha sala ni kumchukua na kumpeleka msikitini tu akaswali. Hiyo ndo hukumu yake. Kwa nini umetujibu hivyo? Akasema kun da'iyan wala takun qadiya. Jitahidi sana kuwa ni mtu unayelingania watu katika mazuri, usiwe unayehukumu hukumu watu. Inawezekana huyo unayemhukumu mtu wa motoni, kumbe Mwenyezi Mungu kamkadiria akawa peponi. Wewe unayojiona ndio tayari umemaliza wewe wa peponi, ukawa wewe ndio wa motoni. Sasa usihukumu hukumu watu bwana. Jambo la msingi, mmemwona hasali, mpeni rai, maneno mazuri, mpelekeni msikitini akaswali. Habari sio tunatishana kila motoni, motoni, motoni. Basi huyo Mungu hana kazi nyingine, ni motoni tu. Haiko hivyo. Sasa matokeo yake kuna baadhi ya watu wanataka kuingia katika dini tukufu ya Kiislamu, lakini huo moto ulivyojazwa huku katika dini ya Kiislamu mpaka anaona siwezi kuingia mimi huku, motoni, motoni, motoni. Basi hamna mambo mazuri, ni motoni, motoni tu. Kullu bid'ati dalala, kullu dalal fi nar, kullu kadha fi nar, kullu fi nar, fi nar. Jamani, ndo hizo. Wewe ndo unaingiza watu motoni jamani. Yaani kuna miungu midogo midogo mingi sana humu. Yaani ukimsikia tu mtu anamna, jua Mungu huyo. Mungu huyo maana yake yupo duniani. Maana ukiona wewe kazi yako hukumu watu, wewe peponi, wewe motoni. Maana yake wewe nani sasa? Wewe si Mungu tena. Wewe toa maalumati, elekeza uzuri wa ibadat, elekeza uzuri wa sunna, elekeza uzuri wa kuishi walivyoishi sahaba, uone kama watu hawafati. Lakini motoni ufai, yule sio, yule sawa, yule bid'a, yule kadha, yule we nani sasa? Mungu. Mambo hayawezi kwenda hivyo. Inshallah niishi hapa na mwisho niseme Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.